Karibu sana ndugu wapenzi, hii ni Radio TV Umurage. Leo tuko na Karoti Mpatanishi ambaye anajulikana sana kwa mitandao akiongelea kuhusu mambo ya Kongo, sana sana milima mirefu. Leo tuko na yeye kwa studio zetu kwa sababu alisikiliza habari tulitoa kutoka Karingi ambapo kulikuwa kushambulia Wanyamulenge, mali yao ikaporwa, tena hata manyumba akachomwa. Raia wametangaza ya kwamba FRDC pamoja na Maimai waliwashambulia. Karoti Mpatanishi akisikia hii habari alitaka kuongea na sisi. Karoti, twakuomba kwanza kujitambulisha.
Asante sana. Mimi ni Karoti Mpatanishi. Nina huzuni.
Huzuni gani?
Nina huzuni kwa mambo yaliyotokea Kalingi na mambo yaliyofanyika Kalingi. Nikahuzunika kuona serikali imejihusisha na yale mambo, yakaniuma sana.
Bwana Karoti Mpatanishi, ukisikia hawa raia wa Karingi wakisema ya kwamba FRDC ndo iliwashambulia pamoja na Maimai, hii kitu ni kigeni kwako?
Niliposikia si haikuwa kigeni kwangu kwa sababu nimewahi kuyaongea, nimeutabiri. Mimi ni nabii ambaye anatabiri mambo yanakataliwa ila baadaye yanatokea. Niliwahi kutabiri kwamba FRDC imejichanga na Joseph Shambuke na Majimaji ili wapiganishe Wanyamulenge. Niliwahi kuviongea na watu wakasema kwamba sio hivyo. Lakini mambo yaliyotokea Kalingi, raia tumezungumza nao wengi wamehakikisha kwamba wamepigwa na FRDC wakijichangwa na Maimai na Joseph Shambuke. Wamepoteza mizigo mengi, wamepoteza mifugo vingi na nyumba kujeruhiwa, hata watoto hawajulikani wako wapi. Yameniuma sana, nikaona kwamba serikali inatupeleka wapi.
Wewe sio kabila la Wanyamulenge, lakini sana sana huwa unasikika sana ukikemea kabila zingine, hata kabila yako kwa vitendo vibaya huwa wanafanyia Wanyamulenge. Kwa nini Karoti?
Mimi ni mpatanishi na mpatanishi hana upande anasimamia. Mimi ni Mfuliru kwa kabila, Mfuliru kwa damu, lakini siko Mfuliru, siko Mnyamulenge, siko Mnyindu wala Mbembe. Mimi ni Mkongomani. Mimi ni mtu wa Sud Kivu. Ninatetea haki ya watu wa Sud Kivu. Na lazima kunapopata matatizo lazima niongee na nitadefendre, kwa sababu ninajua kwamba wanayopata shida ndio wanalalamika kuomba msaada. Lazima nitetee waliopata shida. Ila mimi ni Mfuliru na ninawapenda Wafuliru na Wafuliru wananipenda pia, wasiotaka vita. Mimi sioni mwangaza wa kuona kwamba makabila yamejichanga kwa niaba yao, kwa sababu tulipoishi awali Zaire tumeishi kwa umoja na usalama, tukifuga na kuishi pamoja, kwenda kanisa moja, hatujawahi kupigana. Nikaona kwamba serikali ambayo tuko nayo leo ndio inahusika na mambo haya, sababu ni mzazi. Watoto wako uliowazaa wakitengana na kupigana, ni jeuri yako ya wewe kuwakamata na kuwaweka pamoja. Ila nimeona kwamba serikali ndio imehusika kufanya hivi. Tulikuwepo na vita ya Wafuliru na Wanyamulenge awali, ilikuwepo na imekwisha. Tulikuwepo na vita ya Wabembe na Wanyamulenge, imekwisha. Lakini hatukuwa na akili ya kufanya coalition contre Mnyamulenge. Lakini leo imefanyika, vipatayo miaka 3 imekwenda, imesumbua, imesababisha raia kusumbuka. Lakini tumelalamika serikali kutusaidia, hakukuwa msaada wowote. Ila cha ajabu serikali ndio imeunga mkono wale Joseph Shambuke Maimai ili wawapige Wanyamulenge. Ndio tumeuliza kwamba swala langu ni nini? Swala ni kusema kwamba kwa nini serikali waunge mkono wale? Na swala langu ni nini? Wanyamulenge wanavyoambiwa kwamba waporewa mali yao, wapigiwe na waondolewe, ni kweli sio Wakongomani? Serikali ilitakiwa kunipa jibu kwamba ndio sio Wakongomani. Lakini rais alisimama, chef de l'etat akasema kwamba ni Wakongomani kama wengine. Sasa kama ni Wakongomani kama wengine, kwa nini hawajatosha mamlaka ya kupeleka jeshi likamaliza zile grupe za rume ambazo ziko kule porini?
Serikali ya Kongo iko na faida ipi ili isapoti magrupe hayo ili awezi kumaliza na kuwawa Wanyamulenge?
Faida serikali anajua faida, kwa sababu ingekuwa hajui faida asingekwenda kuwavalisha Majimaji uniforme zao. Ina maana serikali anajua faida, na faida ya mtu anayekwenda kuharibu mimi siwezi nikaijua. Ninajua huzuni na uchungu wa ule aliyoharibikiwa.
Watu wengi wanakufuata ukitoa maaudio, wanakusikia ukiongea, wanasikiliza ukitaja neno genocide. Genocide inafanyiwa Wanyamulenge. Kwa nini wewe unaichukulia kama genocide?
Ninajua kwamba Ninajua kwamba hilo neno genocide tuliwahi kulijua na Rwanda, wakati limefanyika Rwanda, Wahutu kuwaua Watusi wakiwemo watu wa serikali, ikatajwa hilo jina na kweli waliuawa, walikuwemo serikali ilikuwemo, ile ilikuwa ni kabila moja, lugha moja, wakipigana kontre wenyewe na wakamalizana, wakataja kwamba ni genocide. Sasa sisi kwetu imekuwa kabila tatu zimeenda kontre kabila moja wakisaidiwa na serikali, tuiite nini kama sio genocide?
Na tena Bwana Mpatanishi Karoti, uko na uhakika ya mambo unaongea kuhusu serikali imejichanga kwa hayo maafa, hayo mabaya?
Wewe ni journalist na umewahi kuinterview wengi raia za Minembwe, raia za Kalingi, umeinterview raia za Uvira, umeinterview raia za Bukavu hata Kinshasa. Una uhakika hata na wewe mwenyewe kwamba raia zimelalamika kwa matatizo wanayoyapata. Raia zimelalamika sana, wamepoteza nyumba zaidi ya 10,000 ya Wanyamulenge waliounguziwa, wamepoteza ng'ombe zaidi ya 30,000 zilizoibiwa. Hiyo ni malalamiko wanayalalamika na tunayajua na tunayasikia na tunayaona wazi. Uhakika uko na ni uhakika 100% kwa sababu wote wote wanajua.
Hata wewe ukiita genocide, lakini kuna wengine akina Piero Karuba Mulongecha, hata na wengine wa makabila ya Kinyindu, Wafuleru na Wabembe huwa wanasema sio genocide, ni vita ya wakulima na wafugaji. Jibu lako kuhusu hawa watu?
Mimi najua kwamba unapowasha moto unaweka kuni na sufuria, lazima kuwa watu wa kuchochea kuni. Usipochochea kuni maharage yaweze kawivi. Wale wakina Piero Kaluba ni watu ambao ni wa porte parole wa watu wanao soutenir hii probleme kwa plateau, na lazima waendelee kuchochea. Nikitokea mtetezi, nikitokea mtafuta amani, lazima nisimame nitetee kwamba watu wanaangamia. Sasa wakina Piero Kaluba wako kikazi na lazima waendelee kuongea, kwa sababu najua hakuna serikali inaweza kukubali mlimaji awe na silaha, mfugaji awe na silaha ili waende wapigane. Haiwezi kuruhusiwa. Ina maana hatuna serikali.
Karoti Mpatanishi, ulisikia tarehe 18 mwezi wa 4 hii mwaka 2020 FARDC iliingia kwa kambi ya Mikenke na kufyatua marisasi hata kuua raia na wengi kujeruhiwa, na wakashika mateka vijana watano, wanne wakapelekwa huko Bukavu, na leo hao vijana wako uhuru. Hiki kitendo kwako unakichukulia vipi?
Nilihamikia serikali nikasema kwamba mumeshika waenosa na kosa mliolifanya kukutana watu kwenye kambi plaza, mnaenda kuwaua na kuwamaliza bila sababu, na mwanaume wa miaka 70 mmemuua na mkamuua vibaya, na mkasema kwamba mmeshika hivyo vijana wakiwemo na kususpasio kwamba wanawezekana wana hizo silaha, lakini walikuwa katika camp de place niliko controle na MONUSCO. Nikasema kwamba ikiwa kweli wao wa vijana ni majeshi, itaonekana kwamba MONUSCO inachangia katika ile mambo ya kuangamiza watu kwenye camp de place. Najua kwamba leo nimepewa message kwamba wameachiliwa na wote wako huru, wamekuta kwamba ni raia ambao wameenda kujiuzulu kwa camp de place kuonesha kwamba wao wanataka usalama kwa sababu unyanyasaji umeendelea.
Huku mbele yangu niko na audio zako ulikuwa unaongea kuhusu Colonel Makanika. Kitu gani unaweza ukaongea kuhusu Makanika kwa mic za Radio TV Umurage?
Mimi kuhusu Makanika najua kwamba yeye alikuwa ni mwanajeshi anayetambulika na serikali na anamjua serikali inamjua ndani na nje, lakini kwa sababu aliona kwamba yeye ni kiongozi wa jeshi wa kulinda usalama wa raia na mali yao, lakini anaona kwamba watu wanaendelea kufa na kuporewa mali yao akiwa kwenye jeshi na hakuna msaada wa serikali ili wakawasaidie, akaamua kujiuzuru kwamba anakwenda kuwa raia, anakwenda kuishi na raia ili aishi pamoja na raia, ikiwa kwamba watu waua wa raia wote wa Kinyamulenge na yeye auawe pamoja na raia. Na hajakwenda kwa Gomino, amekwenda kwa Loze Twirwaneho. Twirwaneho ni local defense. Akawa ameingia kwa Twirwaneho, ina maana kwamba alikubali kuwa raia, sio jeshi kwa leo. Sasa ikiwa kwamba serikali inamtafuta impige, haiwezi kufuata Twirwaneho kwa sababu Twirwaneho ni watu wamekubali kupigania haki yao. Yeye ni raia kwa sasa hivi, sio jeshi tena kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu alikwenda kutetea raia. Yeye alikuja kutetea haki ya raia na kulinda mali yao, ndio sababu Aliwashika mateka wale majeshi ya FARDC akawaachilia, akisema kwamba mimi sikuja kupigana na serikali, mimi sikuja kupigana na mtu yoyote, mbali nilikuja kuhifadhi na kulinda usalama wa raia. Ndio sababu aliwaachilia. Lakini ingelikuwa kwamba alikuwa katika kundi ya Bishambuki wala kundi ya Maimai, siko haki kwamba angewaachilia, sababu angewanyang'anya manguo na angewanyang'anya vifaa vyao. Ila alikuwa kwenye raia, na raia ni watu wa kutetea amani.
Karoti Mpatanishi, hausikii hofu kuongea mambo haya kuhusu serikali ya Kongo?
Hofu sina hofu, kwa sababu ninaloliongea ni kweli. Najua kwamba hata mwana wa Mungu alikuwa jua kwamba atakufa na akajua kwamba atafufuka. Kitu alichokifanya alisema ninatimiza maandiko. Ninalolifanya mimi ni kama Mungu anatumia hilo, ninatimiza maandiko kwa sababu mtetee wa haki yake, na lazima niongee. Nitakapofariki, nitakapouawa, ninajua kwamba neno litabaki na watu watakumbuka kwamba alikuwepo, jaribu kutetea amani tuwe kwa umoja.
Naomba tukimalizia sasa na kuomba utoe ushauri. Kuna wengi wanajifanya ni wapatanishi lakini huwa wanaongea mambo ya uchochezi. Kitu gani sasa kama shauri unaweza ambia makabila yote?
Ushauri ambao nimewapa wale wapatanishi ambao wamejifanya wapatanishi lakini bado wanaendelea kuchochea vita. Nimesema kwamba hii confusion hatujui ilikotoka na inakokwenda hatupajui. Tuchochea vita, tuendelee kushauri watu na kuambia watu waache wanayoyafanya, kwa sababu hii confusion tumeingiziwa ndani, hatujui ilikotoka na faida yake ni nini. Tuyaachane na mambo ya uchochezi wa vita, tulete amani na usalama, turudishe vifugo vifugwe, mashamba zilimiwe, nyumba zijengwe, watoto wasome. Miaka 3 watoto wasome wa plateau mae plateau. Watu wanasumbuka, soko hazilemi. Tunatakiwa tuwe na upendo, Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na Wanyamulenge pia. Lazima tujiunge kwa umoja, tutafute amani ili turudishe akili za wale ndugu zetu waliodanganyiwa, wasiojigundua mambo wanayofanya. Asante.
Shukrani sana mpatanishi Karoti.
Umwami w'Imulenge wampaye inka, yeah. Umwami w'Imulenge wampaye inka,